Naam, hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii. Sehemu ya 8 tumeishia pale ambapo tunamwona Aidan anaendelea kula raha za ikulu na binti wa rais ajulikanaye kwa jina la Diana, huku Diana yeye anaendelea kumbadilisha tu kutoka katika mavazi yale ya kimaskini kifukara, na sasa anampeleka kwenye maduka tofauti tofauti ili aweze kununua nguo, aweze kupendeza na kuweza kushamiri, afanane angalau na anayedeti naye. Wako kwenye hoteli wakiendelea kula maisha, kuogelea hapa na pale, maisha ya kifahari kabisa. Endelea na sehemu ya 9. Wakati wanaendelea kucheza ndani ya maji hayo, Aidan akashtushwa kidogo na mkonyezo wa msichana ambaye yupo pembeni yake mita chache kutoka pale walipo. Msichana huyo mwenye sura ya urembo, macho malaini, lipsi za haja kiasi kwamba kwa mwanaume lijali basi hatakuwa na budi ya kumkodolea macho. Maungo ya chini sasa, msichana huyo alijaliwa haswa kupewa umbo zuri sana. Hipsi zimevimba utazani mlima Kilimanjaro. Akamkonyeza tena kwa uchokozi, kisha akageuka nyuma na kumpa mgongo. Akawa anatingisha makalio yake na kuyafanya maji ya lukeluke taratibu kama mwanaume lijali. Aidan, uvumilivu Aidan ukawa unamshinda. Hisia zikaanza kumpanda juu ya msichana huyo. Ghafla akashtushwa na sauti ya Diana akisema, "Baby, tushindane kuogelea basi." Eh, eh. Akazinduka kutoka kwenye mawazo yake. He, unafikiria kitu gani sasa? Hamna, nipo sawa, unasemaje? Aidan akazuka kwa kumrushia maji Diana huku akiachia tabasamu pana. Tushindane kuogelea, sawa? Aidan akili yake yote ikahamia kwa msichana yule anayemtamanisha wakati wote. Msichana yule hakuishia pale, licha ya kujua kwamba yuko na mtu wake, lakini yeye aliendelea kufanya visa, hali ambayo ilimfanya Aidan aanze kuhisi msisimko wa aina yake ndani ya mwili wake. Walipomaliza kuoga na kucheza, wakatoka na kuingia chumbani kwao, huku mara kadhaa Aidan akichungulia dirishani ili aweze kumuona msichana yule aliyekuwa akimtega kwa makusudi. Sasa kesho si unaenda kuhama kule uswazi kwenu? Nimekulipia nyumba nzima ipo Kawe, kwa hiyo bado wewe tu. What? Yaani mimi umenipangia nyumba nzima? Aidan akajikuta anafurahi isiyo na mfano, akamkumbatia Diana kumbusu kwa furaha. Mbona kawaida tu, tena nitakuzawadia na gari la kutembelea. Oh my God, upo serious kweli Diana? Yeah, niko serious mpenzi. Aidan akamkumbatia tena kumbusu, lakini safari hii wakagandana kabisa, wakawa wanabusiana tu. Wakati wamekumbatiana, mara simu ya Aidan ikaanza kuita, ikawa lazimu wasitishe zoezi hilo. Aidan akatazama simu na kusona, kisha akaikata. Nani huyo? Diana akauliza. Ah, huyu ni bwege mmoja wa kitaa, ananidai 10,000 yake, ndio ananisumbua sana. Si ukamlipe? Sawa, achana naye. Wakaendelea na zoezi lao, lakini haijafika sekunde 5 simu ikaita tena. Mpigaji wa simu hiyo alionyesha kuwa na juhudi za kupiga, labda kuna jambo muhimu sana la kumwambia, lakini Aidan akapuuzia. Lete niongee naye kama unaogopa, Diana akasema. Ah, hakuna haja baby. Kabla hajamaliza, Diana akaichukua simu haraka na kuipokea. Japokuwa Aidan alijaribu kumnyang'anya, lakini hakuambulia kitu. Halo, sema shida yako, mbona unatunyima raha wenzio? Diana akazungumza na kukaa kimya huku akisubiri majibu toka upande wa pili. Ha? Yaani mpenzi wangu Aidan umefikia hatua hii? Sauti toka upande wa pili wa simu. Diana akamtazama Aidan na kuiweka loudspeaker. Sawa Aidan, Mungu anaona. Kweli nililokufanyia leo hii ndiyo malipo yake. Haya sawa Aidan, sawa, ila aliyekupa wewe na mimi nami atanipa. Ilikuwa ni sauti ya Rayana. Rayana akasema hayo na kukata simu. Diana akamtazama Aidan kisha akameza mate. Aidan, Diana akaita kwa upole. Naam, bado huyu kikaragosi anakusumbua? Ndiyo, kama ulivyomsikia hapo, Aidan akajibu. Okay, nitajua cha kufanya, Diana akasema. Baada ya Rayana kukata simu, hakika akaumia sana. Moyo wake ukatamani sana kutoweka duniani. Ingelikuwa kuna uwezekano wa ardhi kufunuka, Basi wa kwanza kuingia chini alikuwa yeye. Hakutamani tena kuishi. Majira ya saa 2:30 usiku, Rayana akaamua kutoka nje na kuanza kutembea kwa mguu kuelekea kwenye duka moja la hapo Mburahati Kisiwani. Mkononi ameshika shilingi 500. Hakukuwa na kingine cha kwenda kununua zaidi ya sumu. Kaona muda wa kuishi kwa mateso umekwisha, ni bora afanye hima, jitoe na unyonge wake katika mapenzi. Ni uamuzi mgumu sana, lakini haikuwa kitu kigumu kwake. Alipofika dukani akanunua sumu ya shilingi 300. Kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani. Alipanga akainywe chumbani kwake pamoja na kuacha ujumbe. Upande wa pili, Diana akiwa amevalia gauni fupi, nywele zake akazibana vizuri, weupe wa mng'ao ukawaka vizuri. Akajipakia kwenye gari lake huku akiwa na mlinzi wake. Mizunguko ya Diana huwa inapamba moto pale baba yake anapokuwa na ziara za muda mrefu kama hizi za sasa. Nyumbani akabaki yeye na wafanyakazi wa Ikulu. Kila kitu akakipanga mwenyewe na ratiba yake ikawa ni ya kutoka kila siku. Wakafika Sinza na gari hiyo ikaingia barabara ya vumbi na kuanza kuisaka mitaa ya Uswahilini. Hatimaye wakafanikiwa kufika na wote wakashuka. Kitu cha kwanza kukifanya ni kugonga mlango uliotengenezwa kwa chuma. Una uhakika kama wapo? Diana akauliza. Ya, nilishawaambia jana kama nitakuja. Sasa mbona hawafungui? Mlinzi huyo akasogea na kugonga kwa nguvu, na baada ya dakika 2 geti likafunguliwa. Jitu nene likaonekana limekaa, sura yake huwezi kuitazama mara mbili na kuhisi kama kweli ni mtu mwema. Mwili wake umejaa tatuu zenye michoro mbalimbali ajabu. Alama kubwa ambayo ilionekana bila mficho ni ile iliyoandikwa G kila na kumaliziwa kwa namba 1 ya G kila moja, yaani G kila moja. Kama tulivyoongea jana, tukamalize kazi basi. Mlinzi akasema, okay, pesa ipo wapi? Jitu hilo likawachagua watu wawili na kuondoka. Lengo moja kuu la Diana ni kwenda kumkomesha Rayana ili asimfuatilie tena Aidan. Ramani ya kumpata Rayana ilishakamilika na kilichobaki ni kumtia nguvuni tu. Wakaimaliza Sinza kisha wakaingia Ubungo. Baada ya kukata kona ya Shekilango, wakaanza kuifuata barabara kuu ya Ubungo mpaka wakafika Magomeni, wakakunja kona ya kuelekea njia pande ya Kigogo. Safari ikapamba moto kweli kweli. Diana alidhamiria haswa kwenda kumfundisha adabu Rayana. Mizunguko yote wakaikamilisha huku ikiwachukua masaa 2 toka saa 1 mpaka saa 2 za usiku. Hatimaye wakafika Mburahati Kisiwani, wakapunguza mwendo na kuanza kutembea taratibu huku wakitazama pembeni kwa umakini mno. Ehe, ni yule pale au namfananisha? Mlinzi akazungumza na Diana, akamtazama binti huyo aliyekuwa katika mwendo wa haraka. Ya, ni huyo huyo, Diana akasema, kwa kuwa ilikuwa sehemu ya uwazi na giza kubwa lililoifunika anga ikawawia uwepesi wa kumdaka na kumwingiza garini. Wakageuza gari haraka na kurudi walikotoka. Wakaishika barabara iendao Manzese, wakaifuata mpaka wakakata kona ya kituo cha Madoto. Nyie wakina nani? Rayana akauliza kwa ukali, lakini hajapata jibu lolote kutoka kwa jamaa hao. Nyie akina nani nauliza? Kabla hajamalizia maneno yake akatulizwa kwa ngumi ya puani. Rayana akaachia ukelele wa maumivu sana, lakini haukufanikiwa kutoka nje kutokana na vioo vya gari. Damu zikaanza kumvuja puani kwa wingi, huku akiwa katika taharuki ya namna yake. Akatafakari mara mbili, lakini hakupata jawabu kamili. Hakujua ni nini kilichomfanya atwekwe na kupigwa namna ile. Gari ikasimama pembeni ya uwanja wa Manzese. Jamani, nimefanya nini mimi? Mimi mnaniua bure tu. Sauti ya kike iliyojaa simanzi na huruma ikalalamika kutoka katika gari aina ya gari ya Verosa. Wanaume wawili waliomuweka kati binti huyo huku wakiwa wamezuia nyuso zao kwa minajili ya kutotaka kufahamika. Nimekosa nini mimi jamani, mnaniua? Mama anakufa. Kwa hakika binti alilalamika sana kufuatia na kipigo kikali kutoka kwa njemba hizo. Mmoja wao akachomoa kitambaa na kumfunga usoni, na ndipo msichana mrembo kutoka mbele upande wa kushoto, kutoka upande wa dereva, akageuka nyuma na kumtazama binti huyo, akatabasamu, na sasa uso wake ukamchora vyema jinsi Mungu alivyohamisha halmashauri ya kichwa chake na kumuumba msichana huyo. Akamtazama tena na kunena, Huwezi kufa ila cha moto utakiona. Sasa basi, mimi ni raia mwema sana, lakini nitakuwa mkali kama hutafuata kinachokisema. Kuanzia sasa ninavyoongea, sitaki kukuona ukiwa na Aidan, sawa? Akamaliza kwa ukali sana. Sawa. Binti huyo akaitikia kwa haraka mno. Ndipo walipomtoa kitambaa na kumrusha nje ya gari hiyo. Gari ikaondoka na kumwacha binti akitokwa na machozi. Akajinyanyua na kujifuta vumbi, kisha akaanza kukimbia nyumbani kwao. Rayana hakuamini kama kweli katoka mikononi mwa wale watu. Akakimbia sana huku kilio hakikukauka mdomoni mwake. Ukimbiaji wake haukuwa wa kutazama mbele wala nyuma. Alichokijali yeye ni kuifuata barabara ya kurudia Mburahati kisiwani. Ndipo alipofika kona ya Madoto na kutaka kuvuka kwenda upande wa pili. Mlio mkali wa gari ukasikika. Rayana akaanguka chini na kutulia tuli. Damu zikaanza kumwagika na kuipaka rangi barabara hiyo. Ni gari aina ya DSM inayofanya ruti zake Buguruni kwenda Manzese, ikiwa kwenye mwendo kasi kamgonga Rayana ambaye alikuwa akivuka bila kutazama upande wowote. Watu wakaanza kumiminika na kujaa katika eneo la tukio. Dereva alikwisha tokomea gizani na kuacha abiria ndani ya gari hilo. Raia wakazidi kujisogeza ili wasisimuliwe tukio lenyewe. Naam, hiyo ni sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Usikose kufuatilia kisa hiki katika simulizi hii ya Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.